Mama Niachie Mume Wangu sehemu ya pili. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Jonas pamoja na Veronica wamefika nyumbani kwa Veronica kwenda kumweleza mama Veronica kuwa binti yake ni mjamzito, lakini pia kujitambulisha kwa Jonas kwa mama mkwe wake. Lakini baada ya kufika hapo kuna sintofahamu ambayo ilitokea. Mama hakufurahishwa na ujio wa Jonas, hivyo aliondoka nyumbani na kutorudi nyumbani hapo kwa zaidi ya wiki moja. Je, mama huyu ameenda wapi? Na nini hatma ya Jonas na Veronica nyumbani hapa ikiwa mwenyeji wao hayupo? Nikukaribishe sana kuifuatilia sehemu ya pili ili tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea. Lengo la kuja huku ni kumpa taarifa mama, lakini hatuwezi kuondoka bila yeye kuridhia. Veronica mpenzi, tuvumilie tu hadi pale hasira zake zitakapoisha. Kwa nini mama ananifanyia hivi mimi kama hakunizaa yeye? Nilijiuliza baada ya kukumbuka tukio la kubakwa na Anko Sanga, ambapo kwa maelezo ya mama ilionyesha kuwa alikuwa akijua kila kitu kinachoendelea. Usiseme hivyo Veronica. Mama amechukia tu kwa sababu taarifa hii sio njema kwa mzazi yoyote yule. Fikiria ingekuwa ni wewe ndio mzazi, umemsomesha mtoto wako kwa gharama kubwa sana, anaishia kupata mimba. Inaumiza. Ndio maana nakwambia tusiondoke hadi tupate radhi zake. Yalikuwa ni maneno ya Jonas yaliyojaa busara na hekima. Nifanye kuwa mkeo Jonas. Wewe tayari ni mke wangu. Tusubirie tu baraka za mama yako. Kutokana na maneno mazuri ya Jonas, nilijikuta nikitaka kumwambia ukweli kuhusu kukeketwa, lakini nikaona sio muda sahihi. Ulipita mwezi mmoja, mama hakuonekana nyumbani na simu yake ikawa haipatikani. Hofu ilianza kuniingia. Nikahisi labda amepatwa na tatizo. Nilimfuata yule jirani aliyenipa taarifa kuwa mama alichukuliwa na gari ndogo ile siku. Nilichotaka kujua ni nani alimchukua. Jirani, samahani, ni mwezi sasa mama haonekani mpaka naanza kuingiwa na wasiwasi. Nilimwambia baada ya kunipa nafasi ya kuzungumza naye. Ina maana tokea siku ile hadi leo hajarudi? Ndiyo jirani, napata mashaka wapi alipo. Hivi mmemtambua aliyekuja kumchukua hapa? Jirani alionekana kutafakari kabla ya kunijibu. Ni wazi alikuwa akimtambua. Sura yake sio ngeni sana. Anaonekanaje? Mweusi. Sijui kuhusu urefu sababu alikuwa ndani ya gari. Itakuwa Anko Sanga huyo. Nilimwonyesha picha ya Anko Sanga kupitia simu yangu ili amtambue kama ni yeye au ni mtu mwingine. Ni huyu hapa. Hata hivyo hupaswi kuwa na wasiwasi sana kwa sababu huyu alikuwa akija hapa mara kwa mara. Amesimamia ukarabati wa nyumba yenu mpaka ulipoisha. Oh. Nilivuta pumzi na kuzitoa. Asante sana jirani. Uvumilivu wa kuendelea kumsubiria mama ulinishinda. Nikamweleza Jonas kuwa nimechoka, ikiwezekana tuondoke. Mimba ilifika miezi 4. Hata upande wa Jonas hivyo hivyo. Alianza kuchoka licha ya ujasiri wake wa kila siku kusema tuendelee kumsubiria. Tulikusanya mabegi yetu ili tuondoke. Tulipofika mlangoni tulisikia mlio wa gari. Nilipochungulia nilimwona mama akiwa anashuka kwenye gari ya Anko Sanga. Tukarudisha yale mabegi kusudi asijue kama tulikusudia kuondoka. Wote waliingia ndani na kukuta tumekaa pale sebuleni. Anko Sanga alitusalimia na kuketi pamoja na sisi, lakini mama alipita zake na kuingia chumbani kwake. Hivi mama yangu amepatwa na nini? Nilimuuliza Anko Sanga, maana ndiye alikuwa karibu zaidi na mama. Sijui, nikuulize wewe Veronica, umemfanya nini mama yako? Mimi Anko Sanga? Mama simuelewi. Naona ameninunia tu, ameondoka bila kusema anaenda wapi. Mama yako amechukizwa na ulichokifanya. Unapaswa kumwomba msamaha Veronica. Amekupigania sana lakini umemlipa asichostahili. Anko, makosa hayarekebishi kwa hasira bali busara zilizo njema. Lakini kwa staili hii hapa anajenga au kubomoa, alidakia Jonas. Kijana, hata kama ungelikuwa wewe ndio mzazi wa Veronica, kwa kilichotokea ungelitumia busara gani?
Tunu ya mama ni kuona mtoto anafikia malengo aliyoyaweka mzazi. Sasa kama mtoto anafikia hatua ya kuharibu maisha yake, unafikiria mzazi atakuwa kwenye wakati gani? Imeshatokea na tumekiri makosa. Kinachotakiwa kama mzazi akubali kuwa maji yameshamwagika. Tuangalie kinachofuata baada ya hapa. Ujauzito wake unakaribia miezi 5. Tukiendelea hivi atakonda kwa mawazo, alisema tena Jonas. Dhahir alimwona Nkosanga akimtazama kwa jicho la ubaya Jonas. Alikuwa akimtazama kama mwanaume wangu au adui aliyekatiza ndoto zangu. Mbona yeye alitumia mwili wangu kwa starehe zake, tena akishirikiana na mama yangu mzazi? Nilijiuliza nikiendelea kumtazama. Cha kufanya hapa ni nyie kuongea na mama Veronica, hakuna njia nyingine, alisema Kikax akifunga mazungumzo. Anko Sanga, kama hatufikii makubaliano hapa, nitaondoka. Nitakuwa tayari kuishi bila baraka zenu. Yalikuwa ndio maamuzi yangu na sikutaka mtu anipinge. Hata nilipoongea na mama nilimwambia hivyo hivyo. Ndipo nilipomuona akianza kulegeza hasira zake. Kwa hiyo unataka nifanye nini? Aliuliza baada ya kunisikia nilikuwa tayari kufanya maamuzi yangu binafsi. Kubali niolewe na Jonas. Unataka awe mumeo? Ndiyo mama, hata ukisema hapana, sitarudi nyuma. Mtoto aliye tumboni anatakiwa kulelewa na baba yake mzazi. Mama hakuwa na jinsi, alikubali nifunge ndoa na Jonas. Ruhusa ilienda sawa sawa na mipango ya haraka. Hatimaye tulifunga ndoa Arusha kwenye lile kanisa nililokuwa nikisali siku zote. Tukarudi Dar tukiwa mke na mume. Maisha ya ndoa yalianza na furaha iliyotawala maisha yetu. Tukaenda kuishi Mbezi, na huku ndiko nilikokutana na Mama Sofia. Alikuwa jirani yetu. Siku moja alinisaidia nilipokuwa najisikia vibaya, ndio ukawa mwanzo wa kufahamiana kwetu. Tulijenga urafiki na huyu mama mfanyabiashara. Alitokea kunipenda mno kwa jinsi nilivyokuwa na moyo wa ujasiri na kujali. Jonas, mkeo ni mtu wa pekee sana, ana moyo wa dhahabu, alisema Mama Sofia. Nikaona nimweleze kuwa nilikuwa nimekeketwa na jambo hili lilikuwa siri kwangu. Mume wako anajua? Hapana, nimemficha kwa kitambo sasa. Hupaswi kumficha, atajua tu. Ni vyema ukamweleza. Nahofia ataniacha Mama Sofia. Usikubali roho ya uoga ikutawale Veronica. Mweleze ajue, alinishauri hivyo. Jinsi ya kumweleza Jonas ilikuwa ngumu sana. Kila alipotaka kusex na mimi, nilimwambia nasikia maumivu ya tumbo. Kwa kuwa nilikuwa mjamzito, ilimfanya anihurumie, japo niliona kama alikuwa anakosa raha. Tulikaa miezi 5 bila kufanya mapenzi. Mara ya mwisho ilikuwa wakati tuko chuo, ambapo nilikuwa nahakikisha tumelewa ndipo tunafanya. Hata hivyo alinikataza kutumia kilevi baada ya kuwa mjamzito. Nilijua tu kuwa ipo siku atajua, lakini nilijipa muda ili akijua niwe nimejitayarisha kwa kila kitu. Nilipoanza clinic, daktari aligundua hili jambo. Na kibaya zaidi, alikuwa ni rafiki wa Jonas. Shem, kumbe umekeketwa? Aliniuliza akiwa ananifanyia vipimo kadhaa ikiwa ultrasound ili kugundua mtoto amekaaje na jinsia yake. Ndiyo Shem, nilimjibu kwa wasiwasi. Mbona unaguna? Hapana, nilijua tu atamwambia Jonas lile jambo. Najua umestuka sana, lakini ndio ukweli huo. Jonas hajui hili jambo. Na kuomba usimueleze, nitakaa naye chini nitaongea naye. Hakunijibu. Aliendelea na vipimo. Swala lile lilizidi kunipa mawazo sana na kunifanya nikumbuke zamani nilipokeketwa. Mama ndiye alinilazimisha kufanyiwa vile, akisema ni mila zao na kama nitakataa nitatengwa. Mimba ilifika miezi 6. Yule daktari alinipigia simu na kunitaka niende tena hospitali. Baada ya kumaliza vipimo aliniuliza, umeshaongea na mumeo? Hapana, sijaongea naye, nitaongea naye siku za hivi karibuni. Ina maana hamkutani kimwili? Ilikuwaje asijue hili jambo? Ni stori ndefu sana dokta. Kuwa makini sana, hili jambo halipaswi kuwa siri kabisa.
Mweleze ukweli. Alinipa tena mtihani wa kuongea na Jonas. Nilipanga nizungumze naye niliporudi. Kabla hata sijaongea naye, mama alinipigia simu na kunitaka niende Arusha. Nilianza kumkatalia sababu alisema niende mwenyewe. Nenda Veronica, Jonas alisema. Naendaje bila we mume wangu? Kitakachojiri huko utaniambia. Moyo wangu ulisita sana kuelekea Arusha tena bila Jonas. Mama yangu nilianza kutomuelewa kwa kauli zake tata kila alipozungumza na mimi. Sikuwa na budi bali kuondoka na kwenda Arusha kuitikia wito wa mama. Mimba ilifika miezi 7 kasoro. Mama alinitaka nikae Arusha hadi nitakapojifungua. Mama, hilo haliwezekani, nitajifungua vipi bila Jonas kuwepo? Veronica, usiwe mbishi. Unatakiwa kujifungua kwa mila na tamaduni za kabila letu, alisema mama kwa msisitizo. Nikakumbuka maneno ya daktari kuwa nikiwa nina ujauzito wa mtoto wa kike, hofu ya mtoto wangu kufanyiwa kama nilivyofanyiwa ilinijaa. Nikamwambia mama, mtoto wangu hawezi kufanyiwa kama mlivyonifanyia mimi. Unamaanisha nini? Hawezi kukeketwa kama mnavyotaka. Nani amekwambia tunataka kumkeketa mtoto wako? Na kama ni wa kike lazima afanyiwe hivyo Veronica. Sitakubali mama. Nitapingana na wewe hadi naingia kaburini. Aha, huyo Jonas anakupa kiburi sana, tutaona, alisema mama, kisha alicheka na kujifanya ameongea utani, ila kwa akili zangu na jinsi nilivyomtafsiri niligundua kuwa alimaanisha alichokisema. Nilijawa na hofu kila nilipomfikiria mwanangu. Yule jirani alinifuata na kunipongeza kutokana na ujauzito wangu. Asante jirani, lakini Veronica, unatakiwa kuwa makini sana na mama yako. Kwa nini? Mama yako ana sifa mbaya hapa mtaani. Inasemekana yeye na kaka yake wanashiriki ushirikina. Unamaanisha mama yangu ni mchawi? Ndiyo, mtaa mzima unalijua hilo. Ndio maana nakutaka uwe makini kujiepusha na uovu dhidi yake. Hushangai jinsi maisha yenu yalivyobadilika. Ilinibidi nikae mkao, maana tulikuwa tukipiga stori barazani kwa yule jirani ambaye ni mdada anayenizidi umri. Maneno yake yakaanza kuniingia akilini. Nilipokumbuka kuhusu lile shuka lenye damu ya bikira yangu, ndio nikaanza kuyaamini kabisa yale maneno na jinsi ambavyo nyumba yetu ilikuwa imekarabatiwa na kuwa nzuri. Kwa hiyo mtaa mzima hizi habari zimeenea. Muulize yoyote atakwambia, na kama atakuficha basi ni kwa uoga tu, lakini ndio hivyo. Tena inasemekana wewe ndio hazina yao. Mimi hazina kivipi? Veronica, hayo mengine ni bora uyachunguze, maana usikute ni maneno tu ya watu. Nilitafakari kwa kina lile jambo, nikaona sio bure, lipo jambo linaloendelea kati ya Anko Sanga na mama yangu. Nilipoinua macho yangu, nilimwona mama akinitazama. Nilitabasamu kama vile hakuna kilichoongelewa, kisha akaniita jirani. Baadaye nilienda nyumbani, mama alinikalisha sebuleni na kuniambia, kuwa makini na hawa watu wa hapa, ni wambea na wachonganishi, usikute wanakuonea wivu na huo ujauzito wako. Ah, mama jamani, hapana. Sasa alikuwa anakuambia nini pale zaidi ya umbea? Maana nimewatazama muda mrefu. Tulikuwa tunaongelea mambo ya zamani tu, alikuwa ananikumbusha mambo yaliyopita. Ah, kumbe. Mama, nataka Jonas aje huku, maana nabakia peke yangu unapokuwa upo. Inanipa shida sana. Mama alitafakari kwa sekunde kadhaa kisha akaniambia sawa. Nilimpigia simu Jonas na kumwambia asafiri kuja Arusha kukaa na mimi hadi pale nitakapojifungua. Wakati naongea na Jonas, Anko Sanga alikuwa akipokelewa na mama nje. Nilipoenda kuchungulia ndio nikamuona. Kuna nini? Aliniuliza Jonas baada ya kuniona nimezubaa kwenye simu. Anko Sanga yupo nje. Simu ilipokatika, nilimsalimia Anko Sanga. Mama akapeleka mabegi ya Anko Sanga chumbani kwake. Ilinipa mashaka kidogo ya kwa nini yale mabegi yapelekwe chumbani kwa mama na sio kwenye chumba kingine. Nilishusha pumzi na kujisemea, nitajua mwisho wa hili jambo ni nini. Mama aliandaa chakula kizuri sana siku hiyo. Alifanya kazi zote huku akinitaka nipumzike, maana uchovu ulikuwa ukinitawala mara kwa mara. Alitengeneza na juisi ya matunda. Tulikula kwa pamoja.
Baada ya pale nilielekea chumbani kwangu kulala. Kabla sijapitiwa na usingizi, niliongea na Jonas akaniambia kesho yake ndiyo ataanza safari ya kuja Arusha kama tulivyoongea. Nililala hadi majira ya usiku. Nilipoamka nilikuta missed call nyingi sana. Zilikuwa ni missed call za yule jirani, maana alinipatia namba ili kama kuna tatizo niweze kumjulisha anisaidie. Kwa kuwa nilikuwa mchovu sana, nilisubiri nioge kwanza ndipo niwasiliane naye. Nilipomaliza nilimpigia lakini hakupokea simu. Asubuhi mapema nilienda kwake kumuuliza, lakini niliambiwa amepelekwa hospitali baada ya kuanguka ghafla usiku. Akili ikarudi kwenye zile missed call, nikajua pengine alikuwa na tatizo kubwa ndio maana alinipigia. Nilijivuta hadi nyumbani. Mama ndio kwanza alikuwa akiamka. Akaniuliza kama usiku nilisikia kelele za jirani, nikamwambia hapana. Akasema jirani alikuwa akipiga kelele akaanguka na kupoteza fahamu. Sikutaka kumuuliza zaidi. Niliendelea na shughuli zangu. Mama aliaga na kuondoka. Nikabakia na Anko Sanga pale nyumbani. Wakati mama ananiaga nikasema isije ikawa amepanga nyama nyingine hawa. Aliniacha nikiwa nimekaa sebuleni. Alipoondoka tu mama, Anko Sanga alikuja pale sebuleni. Akanikuta nimejilaza zangu kwa kujiachia, maana ujauzito ulinipelekesha mno. Alinisalimia lakini sikumchangamkia, maana niliogopa asije akanifanyia jambo baya. Naona umekaa hapo kwa raha zako anko. Eh, nimechoka tu napumzika hapa. Hivi mmeo anakuja lini? Naamini mama amekueleza kuwa ni leo. Hapana, hatujaongelea jambo hilo kabisa. Nilipokuona nimekumbuka mlima Kilimanjaro. Anko, usisubutu. Usinikumbushe mambo niliyoyasahau hata kidogo. Sikutaka mazoea naye kabisa. Hasira za nini Veronica? Hutaki tena huu? Alichojua taulo lake na kunionyesha mashine yake. Hivi anko, una nini wewe? Baada ya yote ulionifanyia, unataka kunidhihirishia kuwa wewe ni mshenzi, si ndio? Uko wapi ushenzi wangu Veronica? Kila nikikumbuka jinsi nilivyoutoa usichana wako, najikuta nikiwa na raha sana. Jonas anabaki kuwa mwanaume wako wa pili baada yangu mimi. Hasikii raha. Kwa jinsi ulivyo shetani, unaongea upumbavu mbele ya mtoto dada yako. Kimekuleta nini hapa? Nimekuja kwa ajili yako Veronica. Nimekuja kupigania penzi langu kwa sababu inawezekana hicho kiumbe ni changu na sio cha Jonas. Ishia hapo hapo. Tena ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu Kristo. Mara mama akawa ameingia. Wakati huo Anko Sanga alikuwa amerudi kuketi kwenye sofa akiwa amevalia taulo na t-shirt nyeusi. Ndio naamka kaka? Ndiyo, yani nimechoka kweli kweli. Nilikuwa naongea na binti yangu hapa. Haya, ngoja niandae chakula cha mchana. Yalikuwa ni maneno ya mama yangu. Alikuwa amebeba mfuko akaingia zake jikoni. Simu ya Jonas ndiyo ilinifanya niache kuwafikiria mama na Anko Sanga. Jonas alikuwa tayari amefika Arusha kwa ndege. Nilifurahi kusikia Jonas amefika Arusha. Angalau niliuona mwangaza wa uhai wa maisha yangu na mtoto wangu. Nilimpokea Jonas kwa bashasha zote hadi chozi lilinitoka. Akaniuliza ni kwa nini nalia. Nilimjibu nina furaha sana. Nilimkumbatia na kumpiga mabusu kama yote. Mama hakuonyesha chuki dhidi ya Jonas kabisa, wala Anko Sanga hakuonyesha chuki kwa Jonas. Waliongea kama watu wazuri wenye malengo mema ya ndoa yetu. Usiku ulipoingia, kila kitu kikawa kimebadilika. Wakati Jonas anatoka chooni, alikutana na mama, akamwambia waende sebuleni kuzungumza. Jonas alipotaka kuingia chumbani ili avae vizuri, mama alimzuia na kumwambia haina shida. Usiku huu nikiwa chumbani nachezea simu yangu, nikiwa ninamsubiria Jonas arudi kutoka bafuni. Niliona akikawia. Walipofika sebuleni, mama alimtaka Jonas akae kwenye sofa, naye alifanya hivyo. Mazungumzo yao yalianza. Mama alimweleza Jonas aniache kwa sababu hakuwa chaguo lake. Nahitaji kumwacha mtu ninayempenda mama. Unampenda sawa, lakini wewe sio chaguo langu kumuoa binti yangu. Nilifanya vile ili tu kumridhisha, huku nikitambua nini cha kufanya. Mama, unakosea sana. Veronica ndio chaguo langu sahihi na tunapendana sana, hata yeye ni shuhuda wa hili. Wakati wao wakiendelea kuongea sebuleni, mlango wa chumba changu ulifunguka kwa taratibu. Taa ilikuwa imezimwa, hivyo nilihisi atakuwa ni Jonas. Kumbe alikuwa ni mjomba Sanga akiwa amevalia bukta tu. Niliendelea kuchezea simu, lakini kilichonishtua ni manukato. Nilitambua kuwa aliyeingia hakuwa Jonas bali ni Anko Sanga. Alikuwa ameshikilia kisu mkononi akinitaka nifanye naye mapenzi. Ukipiga kelele na kuua hapa hapa. Alisema hivyo huku akiwa ameniziba mdomo. Mapigo ya moyo yalienda mbio sana. Aliponiachia nilihema juu juu. Anko, usinifanyie hivyo tafadhali, mume wangu yupo hapa, utanisababishia matatizo. Nimesema ukipiga kelele na kuua hapa hapa. Alizidi kunitisha na kunifanya niwe muoga. Nilifikiria nikaona nisiwe mbishi. Nilimfunulia ili afanye anachojisikia kufanya. Hivyo unawezaje kumng'ang'ania mtu anayempenda mwingine? Alisema mama. Alijua fika kuwa Anko Sanga alikuwa kule chumbani akinifanya na ujauzito wangu. Unamaanisha nini? Jonas alikuwa amesimama ili aondoke, lakini ile kauli ilimsubirisha. Alitaka asikie kilichomaanishwa kwenye ile kauli ya mama. Wewe ni kijana mzuri, una pesa, unatakiwa kuwa na mtu sahihi, lakini sio Veronica, kwa sababu anampenda mtu mwingine. Hata ule ujauzito sio wa kwako, bali ni huyo mtu. Alizidi kukipalia makaa ya moto kichwa cha Jonas. Wewe hustahili hata kuitwa mama. Huwezi kuongea kauli hizo kwa mkweo. Haya, nenda huko chumbani, ndio utaamini maneno yangu. Sidhani kama nitakuheshimu tena, alisema Jonas huku akija chumbani ambako Anko Sanga alikuwa akinifanya kwa lazima. Tutaona kati yangu mimi na wewe ni nani anastahili pongezi kwenye hili, aliongea mama kwa sauti ya kumsindikiza Jonas chumbani akiwa ameshikilia kitasa. Aligeuka na kumtazama mama, kisha aliingia mle chumbani. Akasikia purukushani, ikambidi awashe taa sasa. Veronica, aliita kwa mshangao na mshtuko mkubwa akiwa ananitazama nikiwa nafanywa na Anko Sanga. Kuona vile Anko Sanga akakimbia. Veronica, ni nini hii? Aliuliza tena Jonas akiwa ametamaki kweli kweli. Nilikuwa nikilia tu, kitumbo kikiwa kimetuna. Nilikwambiaje? Sauti ya mama ilisikika. Yaani mama aliamua kunionyesha chuki za wazi wazi. Kilio kiliongezeka. Asante sana, nahangaika kwa ajili yako, kumbe una mtu unayempenda na kumpa penzi popote utakapo. Uliniita huku ili unionyeshe ushenzi wako? Aliongea huku akitia baadhi ya vitu vyake katika begi. Kiukweli ile aibu sikuwahi kuipata katika maisha yangu. Sikuwa na ujasiri wa kuongea hata kujitetea. Jonas aliondoka zake usiku ule. Aliniacha katika giza na dimbwi la mawazo. Sikupata usingizi, nilikesha nikilia usiku kucha hadi kulipopambazuka. Anko Sanga aliingia chumbani asubuhi. Alinikuta bado nikiwa nalia kwa uchungu. Pole, sikujua kama ingelikuwa hivi Veronica. Hivi nyinyi ni watu au majini? Mbona siwaelewi? Ni ndugu zangu kweli nyinyi au mliniokota huko na kunilea? Wewe na mama ni wakunifanyia hivi kweli? Nilisema na kunijibu. Mara mama akaingia na kunikuta tukiwa chumbani. Mpango wenu umeenda sawa leo, lakini ipo siku hautaenda kama mnavyotaka nyinyi, nilimwambia mama. Cha kushangaza akaniambia sitakiwi kutoka ndani kuanzia muda ule. Chochote mtakachopanga dhidi yangu hakitofanikiwa. Hivi mama, kweli unanifanyia hivi binti yako? Mama aliondoka na Anko Sanga wakiwa na siri kubwa ya wanachonifanyia, lakini jirani alishanidokeza kuwa mama yangu alikuwa mshirikina. Kila Anko Sanga alivyofanya mapenzi na mimi, alikuwa akizidi kutajirika. Hakujali kama nilikuwa mjamzito. Alifanya atakavyo ili tu awe tajiri, na hizo pesa waligawana na mama yangu mzazi. Wakati mwingine alinifanyia mama akishuhudia kila kitu. Ilikuwa ni laana iliyovuka mipaka. Sikuwa na nguvu ya kumzuia Anko Sanga na wala sikutaka kupiga makelele kwa kuhofia kujidhalilisha. Simu zangu walizichukua ili nisiwasiliane na yoyote yule. Walinipa vitisho kuwa nikipiga kelele wataniua.
Maisha yalibadilika sana. Mama na Anko Sanga wakawa matajiri sana. Ulipofika muda wa kujifungua, nilijifungua mtoto wa kike. Nilifanana naye sana. Nilimpa jina la Moyo. Nilimlea mtoto wangu mwenyewe. Mchezo wa Anko Sanga haukufikia kikomo kabisa. Alilala na mimi kila siku ili azidi kuwa tajiri. Alinichukua nikawa naishi kwake. Mama yangu ni kama vile alikuwa amerogwa na pesa. Alinihimiza sana kumpa penzi Anko Sanga. Mtoto alipofikisha miezi 3, nilipata wazo la kutaka kutoroka nyumbani kwa Anko Sanga ili nimtafute Jonas. Nilimkubalia Anko Sanga kuwa tufunge ndoa ili niwe mke wake, na nilifanya hivi ili tu aniamini na anipe uhuru. Unafikiria nini Veronica? Aliniuliza nikiwa nambembeleza mtoto. Tutaishi hivi hadi lini? Ni bora tuwe mke na mume. Alifurahi sana. Akampa taarifa mama kama nimekubali kuolewa na Anko Sanga. Mama kwa ujinga wake alichekelea sana kusikia hivyo. Walichotaka ni kutimiza mambo yao ya utajiri. Hii harusi ikafanyikia mbali na hapa Arusha. Alitoa wazo mama. Kwa nini? Niliuliza. Naona ndio itapendeza sana. Wazo la mama lilipita bila kupingwa na yoyote. Nilichotaka ni kuwa mke wa Anko Sanga na kumwaminisha kuwa nilikuwa na mapenzi naye ili tu anipe uhuru nitoroke, maana sikuwa na simu na wala sikupata ruhusa ya kwenda popote zaidi ya kukaa ndani kwenye jumba lake la kifahari. Basi ndoa ilifungwa baada ya wiki 2 tu, nikawa mke wa Anko Sanga, huku nikiwa na mawazo ya nini cha kufanya. Nilimpa penzi atakavyo tena. Nilikuwa nikimwomba mwenyewe. Kila alipotaka kuniingilia, alipaka mafuta maalum kwenye mashine yake. Tena wakati mwingine nilimuhimiza kupaka hata aliposema tufanye bila kupaka mafuta. Veronica, sasa hivi naona umekunjua roho yako, alisema Anko Sanga. Kwa nini unanihudumia kama mumeo tena kwa hiari yako? Mapenzi yana muda husika, mtu unavyomzoea ndipo unapompenda na kumpa kila kitu. Alifurahia sana maneno yangu, nikawa nasubiria anipe uhuru wa kutoka. Nilijua kucheza na akili yake. Aliposahau kufunga mlango, nilimkumbusha kuwa aliacha mlango wazi. Taratibu nilianza kumwaminisha kuwa sina nia ya kwenda popote pale. Siku moja aliniletea simu, akanipa bila wasiwasi wowote. Kumbe ile simu aliunganisha na simu yake. Naye alikuwa mjanja sana. Japo nilibadilika, lakini hakuamini. Siku zote hizi nilikuwa nikisali ili mama yangu arudi kwenye akili za kibinadamu. Niliamini kuwa sio akili yake. Anko Sanga alipohitaji pesa, alifanya mapenzi na mimi. Lakini alipohitaji starehe, alistarehe na wanawake wengine. Wengine niliwaona kabisa wakija pale nyumbani. Haikuniuma kabisa kwa sababu sikumpenda, lakini nilijifanya kumwonea wivu. Unanifanyia hivi au sikuridhishi? Unataka nikupe nini wewe mwanaume? Veronica, usisahau kuwa nimekuoa kwa kazi tu. Unatakiwa kuniletea pesa na sio mapenzi. Hata kama, lakini unapaswa kutambua jinsi ulivyonibadilisha hadi nimekupenda. Nimesema fanya kazi yako. Alikuwa na majibu ya dharau mno. Nilivumilia sababu nilijua nataka nini. Ile simu ilikuwa ndogo tu, yani kitochi. Hivyo ilikuwa ngumu kwangu kupata namba za Jonas wala za marafiki zangu. Siku moja alirudi akiwa amelewa. Alikuwa na mwanamke mmoja ambaye jinsi alivyozungumza alikuwa hajalewa kabisa. Siku zote kila alipoleta mtu alikuwa akinifungia chumbani na kustarehe chumba kingine. Nikiwa mle chumbani nilipata harufu ya sigara, alafu nikasikia sauti ya mwanamke akiongea kuwa nalala huku huku, asubuhi anipe changu, kalewa chakali. Nilisikia sauti hii, niliita dada, dada. Ilikuwa majira ya usiku sana, kama saa 7 hivi. Nilisikia ukimya baada ya kuita, alafu nikaanza kusikia sauti ya kiatu ikija nilipo. Nani anaita? Aliuliza yule mdada. Pale pale mtoto akaanza kulia. Ni mimi hapa, naitwa Veronica. Nikusaidie nini? Naomba nifungulie tafadhali, nina shida kidogo. Nakufungulia vipi? Kwani umeingiaje humo?
Nitakueleza, naomba nifungulie tafadhali. Yule mdada alinifungulia, maana alikuwa akifunga kwa nje kwa kutumia komeo za kisasa. Asante sana dada. Vipi, huyo mtoto ni wako? Ndio, wa kwangu. Sasa ilikuwaje ukajifungia humo tena? Kama nisingepita huku ingekuwaje? Mimi ni msichana wa kazi, nina shida ya simu. Ilinibidi nimdanganye yule mdada ambaye alinipa tumaini la kunisikiliza. Nilitamani kumwambia anitoroshe usiku ule, lakini niliogopa kuhusu afya ya mtoto wangu na ile baridi ya usiku. Niliona nitahatarisha zaidi maisha yake. Hii hapa. Alinipatia simu yake kubwa na ndicho nilichokitaka. Haraka haraka niliingia Facebook, nikamtafuta Konzo, nikamtumia message iliyoambatana na namba yangu. Asante. Nilimpatia simu yake baada ya kufuta message niliyoituma. Usimweleze Anko Sanga tafadhali, nifungie kwa nje, nilisema na kurudi ndani. Hapana shaka yule mdada alinisikiliza na kuelewa nilichotaka. Kilichobaki kwangu ni dua na sala ili Konzo azione message zangu. Asubuhi yule dada alikuja kuniaga akaondoka zake. Masaa mawili baada ya Anko Sanga alinifungulia. Ndio hivyo niliishi kama mtumwa kwenye maisha yangu. Mtoto alipoumwa alimchukua na kwenda naye hospitali. Chakula na vitu vingine alivifanya. Jukumu langu lilikuwa ni kupika, kula na kumpa penzi. Kama bahati tu, baada ya siku 3 Konzo alinipigia. Sikuamini kabisa. Nilizungumza naye na kumweleza hali halisi ya maisha yangu kwa kipindi kile. Alisikitika sana. Pia hakuamini kama mama yangu alikuwa akinitumikisha namna ile. Akaniambia anamtafuta Jonas ili azungumze naye. Kwa kuwa Anko Sanga aliunganisha ile simu na simu yake, alifanikiwa kujua nilikuwa nikiongea na mtu. Ilipokata alinipigia na kunifokea sana. Aliporudi alichukua ile simu na kuniambia sitaweza kuongea na yoyote yule. Akanipa na mkwara mzito kuwa endapo nitaenda kinyume atamuua mtoto wangu. Kwa kipindi hiki sikumsikia wala kumuona mama yangu kabisa. Nikawa mfungwa kwenye nyumba ya Anko Sanga. Upande wa Konzo alifanya jitihada za kumtafuta Jonas, akamweleza changamoto nilizokuwa napitia. Pamoja na hasira za Jonas, alijikuta akinionea huruma. Akasafiri kuja Arusha kunitafuta. Kibaya zaidi ni kuwa mama alihama pale alipokuwa anaishi. Hivyo alipoenda pale aliambiwa kuwa mwenye ile nyumba aliuza na kuondoka pale Arusha. Yule jirani alipomwona Jonas alimsimulia kilichotokea kwa upande wa mama, maana hakujua kilichotokea upande wangu. Kipindi yale mambo yanatendeka pale alipokuwa hospitali kutokana na kuanguka ghafla. Kuhusu Veronica sijui alipo. Labda mama yake ameondoka naye. Na mjomba wake unaweza ukapafahamu anapoishi? Kiukweli sijui. Jonas alikuwa kwenye nyakati ngumu za kunipata mimi. Baada ya Anko Sanga kuichukua ile simu, haikupatikana tena. Jonas alipojaribu kuipiga ile namba aliyopewa na Konzo, haikuita kabisa. Ilikuwa ngumu kwa Jonas kupafahamu nilipokuwa ninaishi. Mtoto wangu aliendelea kukua. Hatimaye miaka 2 ilipita. Moyo alianza kuongea na kukimbia. Hakupata nafasi ya kucheza wala kujumuika na watu wengine. Alinifahamu mimi na Anko Sanga pekee. Kila nilipomtazama mwanangu, niliona kabisa taswira ya Jonas. Alifanana sana na baba yake. Utakuwa huru moyo, nilimwambia mwanangu nikiwa ninalia wakati huo akiwa amelala. Hata kama angelikuwa macho, asingeliweza kutambua nilichomwambia. Miaka 2 haikutosha kuwa na ufahamu kwake. Nilimpiga busu la upendo binti yangu kisha nilimlaza. Anko Sanga alipoingia, alinikuta nikiwa namfunika vizuri, maana baridi la Arusha wakati huo lilikuwa juu sana. Na kuhitaji chumbani, alisema. Nilijua tu alikuwa akihitaji penzi ili azidi kupata pesa. Nakuja, nilimjibu. Alikuwa akimchukia sana binti yangu baada ya kugundua kuwa ujauzito haukuwa wake, maana mwanzo alikuwa akidai kuwa mimba ni ya kwake.
Lakini alipozaliwa Moyo akiwa na sura ya Jonas, alianza kumchukia. Siku moja aliniambia tumtenge mtoto kwenye chumba kingine. Tena wakati huo Moyo akiwa na mwaka mmoja tu. Ilikuwa ngumu kwangu, lakini ililazimika kuwa hivyo, japo roho iliniuma kumwacha mtoto kwenye chumba kingine. Basi baada ya kumaliza kumlaza Moyo, nilienda chumbani kwa Anko Sanga. Wakati huo tukiwa mke na mume. Niliufunga ule mlango vizuri, kisha funguo niliondoka nayo. Nilikuwa nikihofia sana juu ya usalama wa binti yangu, maana Anko Sanga alikuwa hamtaki pale nyumbani. Nilimkuta akiwa amekasirika. Alinitaka nikae kitandani, nami nilifanya hivyo. Nilishamzoea na hasira zake za mara kwa mara. Miaka 3 kasoro sasa tokea tumefunga ndoa. Sijawahi kumwona mama akija hapa. Sipati mawasiliano naye. Napata wakati mgumu sana kujua kama yupo hai au amekufa. Nilisema ili kumhamisha tu kwenye kile alichokuwa anataka kuniambia, maana nikitaka kumkela basi nimuulize kuhusu mama. Hicho sio nilichokuitia hapa Veronica. Usinihamishe kwenye reli. Kuna ubaya gani ukinijibu? Sijatoka ndani kwa miaka hiyo yote. Siwasiliani na yoyote kwa kipindi hicho chote zaidi ya wewe. Sikia Veronica, nataka unipatie mtoto wako nimpeleke kwa bibi yake. Siwezi kukaa na damu ya mtu mwingine, alisema huku akiweka sura ya ukauzu. Alikuwa ameniingizia kitu kipya kabisa kwenye kichwa changu. Umchukue Moyo? Ndio. Bado hujaongea sawa sawa. Nikupe binti yangu? Hilo haliwezekani Sanga. Nimefanya kila ulichotaka, lakini kwa binti yangu unavuka mipaka kabisa. Siwezi kukupa binti yangu hata siku moja, na nisisikie unaongelea hilo jambo tena. Nilijikuta nikimkaripia Anko Sanga. Ndiyo, ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo. Siku zote nilikuwa mtiifu kwake, lakini alipomgusia mtoto wangu alinigusa pabaya sana. Unanipandishia sauti mimi? Sikupi mtoto Sanga, labda uniue kwanza ndipo mchukue binti, lakini sio kwa idhini yangu. Hata Moyo akijua ulimchukua kutoka kwangu atanilaani sana. Nilipomaliza hii kauli, nilikutana na kibao cha nguvu upande wa kushoto wa shavu langu. Mpumbavu mkubwa. Hivi unaniona mimi poyoyo kama huyo uliweza naye? Sasa nisikilize kwa makini. Umetaka hujataka, mtoto ataondoka hapa, full stop. Endelea kunipiga hadi uniue, lakini kukupa mtoto haiwezekani kabisa Sanga. Niliongea nikiwa ninalia. Alinipiga kibao kingine, akanitupa chini, kisha alianza kunikanyaga. Shenzi type. Ujinga afanyie wajinga wenzio. Alinipiga sana siku hiyo, tena bila kupumzika. Akawa amenivimbisha jicho la upande wa kulia. Alinisababisha maumivu makali kwenye kiuno changu kutokana na kunikanyaga. Nililia sana. Nikiwa kama mama sikutaka kabisa kutengana na binti yangu, halafu nisijue yuko wapi. Ushirikina wao sikutaka muingize mwanangu, japo alisema anampeleka kwa mama, lakini niliishiwa nguvu ya kuruhusu hilo kwanza. Mama mwenyewe alishakuwa adui yangu. Kingine sikujua anaishi wapi na sikupata kumuona kwa miaka hiyo yote. Alinipokonya funguo wa chumba ambacho Moyo alikuwa amelala. Nilijitahidi sana kupambana na Sanga asimchukue mtoto, lakini sikuwa na mabavu ya kupambana naye. Niliishia kulia kwa uchungu. Hii nyumba ya Anko Sanga ilikuwa ya kifahari kubwa sana kiasi hata nifanyaje ilikuwa ni ngumu kutoa sauti nje. Ilikuwa imejitenga nje mji wa Arusha ambako kulikuwa na mashamba yake. Usiku huo huo Anko Sanga alimchukua Moyo, alinifungia kule chumbani. Nilipiga sana kelele aniachie japo binti yangu nipate kukaa naye, lakini haikusaidia, kwani alidhamiria kuniumiza, kunitia kovu ndani ya moyo wangu. Nilimsikia Moyo akiwa analia. Ni wazi kuwa Sanga alimbeba vibaya Moyo bila hata kujali kama alikuwa mtoto mdogo anayehitaji kunyenyekewa. Isitoshe alikuwa usingizini. Alilia huku akiita mama, mama. Alinitia uchungu sana. Baadaye ukimya ulitawala.
Nikaliona gari la Anko Sanga likiwa linaondoka, maana nyumba ilikuwa ya ghorofa. Hivyo nilipata nafasi ya kuchunguza kutokea juu. Sikupata usingizi. Nilikesha ninalia na kusali ili Mungu anitoe kwenye ile mitihani mizito iliyo migumu kwangu. Mungu, nimekukosea nini mimi? Kwa nini unaniadhibu namna hii? Kwa nini yote ya kwangu mimi tu? Nilijikuta nikipaza sauti yangu ili kama Mungu amesinzia basi aamke aone jinsi ninavyoteseka. Maisha yangu yote niliishi kwa kumtegemea yeye na kuamini, lakini kwa kipindi kile niliona amenisahau kabisa. Sanga hakurudi hadi kulipopambazuka. Nilikuwa nimesimama nikichungulia nje hadi jua lilipotoka. Nilikuwa nikitazama geti pamoja na barabara ili kuona kama kuna mtu au gari iliyokuwa ikija. Ndipo nilipoiona gari ndogo ya Anko Sanga aina ya RAV4 New Model. Nikasema ni lazima nilipize kwa alichokifanya kwa binti yangu. Kunitenga naye ni adhabu kubwa sana kwangu. Nilipata wazo la kumpiga na kitu kizito kichwani ili nimuue kabisa. Maana nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini walishamchukua. Nilifunga dirisha baada ya kuona gari limeingia ndani. Nilitafuta kitu kizito pale chumbani. Niliona chupa ya soda. Nilichukua na kujificha nyuma ya mlango ili ikifungua tu nimtandike nayo. Nilishajipanga kuwa liwalo na liwe, siwezi kuendelea kuwa mtumwa. Nilikaa kwa kitambo kidogo kabla ya kuanza kusikia milango ikifunguliwa. Kawaida alikuwa akitembea na lundo la funguo za milango. Nilikuwa nikizisikia kila alipokuwa akitembea. Nilisikia akija upande wangu. Ni wazi kuwa alikuwa akija chumbani. Nilivuta pumzi za kutosha kisha nilijiweka sawa kumshambulia. Sikuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, lakini ilinibidi, maana bila hivyo ningelikuwa kwenye wakati mgumu sana. Vishindo vya miguu vilikoma kwenye mlango wa chumba nilichopo. Kisha funguo ilianza kufungua kitasa taratibu. Nilifumba macho yangu ili nisione kitakachofanyika pale. Nilivuta ile chupa sawasawa. Mlango ulipofunguliwa, nikawa nyuma ya mlango. Niliposikia akitembea kuingia ndani, basi nikaiachia ile chupa nikiwa nimefumba macho yangu, ikatua kwenye kichwa chake. Nikasikia sauti iliyoshindwa kutoka sawasawa. Kisha nilisikia kitu kikianguka kama mzigo. Nilikuwa nimelenga shabaha yangu vizuri sana. Ikabidi sasa nifumbue macho yangu. Tunaweka nukta hapa katika sehemu yetu hii ya pili. Nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata.